Wameumbwa toka anazaliwa, yuladu mu'minan, anazaliwa ni mu'min, ni Muislamu toka anazaliwa. Wa yahya mu'minan, na anaishi akiwa Muislamu. Wa yamutu mu'minan, na anakufa na imani. Mwenyezi Mungu atuweke katika wao. Wa minhum man yuladu kafira wa yahya kafira wa yamutu kafiran, na kuna watu anazaliwa kafiri. Wako wanadamu toka pale anapozaliwa yeye ni kafiri, kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wacheni ile fikra mbaya ya watu wanaosema kila mtoto akizaliwa huzaliwa Muislamu. La wa alfu la, mtoto huzaliwa kafiri na akaishi kafiri na akafa akiwa kafiri. Mwenyezi Mungu atulinde na ukafiri. Ukitaka kuyajua hayo, nenda kwenye uwanja wa sura ya 18, inatambulika kama Suratul Kahf. Yuko mtoto alichinjwa na Al-Khidri tahta al-baligh. Al-Khidri alimchinja mtoto mdogo, hajabaligh bado. Wakati wa taawil, wakati wa tafsiri ya kumfasiria Nabiullahi Musa kwa nini mtoto yule akachinjwa, alisema Al-Khidri, na anayesajili haya maneno ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Unapiga mstari hapa, tughyanan wa kufra. Maneno haya Mola wetu yanafahamisha yule mtoto alikuwa kafiri, alikuwa kafiri. Kwa hiyo kuna watu wanazaliwa makafiri, wanaishi makafiri na wanakufa makafiri. Mwenyezi Mungu aendelee kulinda imani zetu hizi. Wa minhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran wa nas'alullaha salama. Yuko mtu anazaliwa Muislamu, na Muislamu mwenzangu lazima unielewe kwamba haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Yuko mtu anazaliwa Muislamu, alhamdulillah, anaishi akiwa Muislamu. Kwa masikitiko makubwa anaupata mwisho mbaya, anakufa kafiri, anafia ukafirini. Ndio maana nilisema tunamshukuru tena Mungu kwa sababu madhali tumekuja msikitini hapa, ameendelea kutubakishia imani yetu na ule Uislamu wetu. Kwa hiyo namuomba atubakishie huu Uislamu na imani mpaka siku ya kukutana naye. Tukutane na Allah tukiwa Waislamu. La tamutunna illa wa antum muslimun.